Katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, ukajidhihirishe na kuonekana pia ndani yangu. Iweke mikono yako mbele, ombea mikono yako. Tamkia tu mikono yako, usiiname chini, ombea mikono, iweke mikono mbele, iombee mikono yako, tamkia unachotaka ili Mungu aende afanye sasa. Ombea tu mikono yako, ombea tu mikono yako. Endelea kuombea tu mikono yako, usikae kimya tafadhali. Endelea kuombea tu mikono yako. Omba tu, ombea tu mikono yako, usikae kimya tafadhali. Endelea kuombea mikono yako, usikae kimya. Ombea tu mikono yako. Omba tu, omba tu. Hebu nyoosha mikono yako huku kwangu, nyoosha mikono yako. Mikono yako miwili iwe huku kwangu sasa kabisa. Nyanyua juu kidogo. Sema, e Mungu, napokea upako kwenye mikono yangu. Mikono hii ikatiwe nguvu na Bwana katika jina la Yesu. E Mungu, naomba usiniache. Neema pia iende mpaka kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Weka mikono namna hii. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za Jumapili. Mshukuru Mungu. Hata kama ukuwepo, mshukuru Mungu. Utafuatilia kwenye YouTube, utaona yule mama aliyoponywa uvimbe na yule mama aliyokuwa amekufa, Mungu akamfufua. Kwa mshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu tu.
Asante hata kwa ajili ya uponyaji ulioachilia ndani ya huyo mama Mungu mwaminifu, hata kwa ufunuo ulioachilia ndani yake ili akaweza kuja kukushuhudia Mungu wa rehema, maana shuhuda zako ndizo taa zako Mungu Ninakubariki wewe peke yako, maana unastahili Adonai.
Mshukuru Mungu. Sisikii kama unamshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu tu.
Uinuliwe peke yako Mungu Ninakurudishia sifa na utukufu Mungu Azama na utukufu ni za kwako Mungu wa rehema.
Mshukuru Mungu tu kwa sauti yako, usikae kimya. Endelea kumshukuru Mungu tu.
Pokea shukrani hizi Mungu mwaminifu. Pokea Mungu wangu na Baba yangu, sifa na utukufu ni za kwako Adonai. Wewe peke yako unastahili Mungu wa rehema. Tunakubariki wewe peke yako Mungu mwaminifu. Pokea utukufu Mungu wangu na Baba yangu.
Yesu, asante kwa ajili ya mchana kama huu katika jina lako. Ninakushukuru kwa yule baba, ninakushukuru kwa yule mama ambaye amefika siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, usimwache hata mmoja ambaye amefika siku ya leo, kwa sababu kila mtu anahitaji nafasi zao zikapate kupanuka kibiashara, kiimani pia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, tunaenda kuanza nawe na kumaliza nawe. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Bwana. Bado sisikii makofi yako yakiwa. Mshangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi nyanyua mikono yako, alafu nikupe neno ambalo utatembea nalo. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako juu, nikutamkie. Nataka nikutamkie kwamba ni wiki 3 kuanzia tarehe ya leo, Mungu anaenda kuondoa mpinzani wako mbele yako ili Mungu apate kuachilia baraka kwako. Mpinzani wa aina yoyote lazima ataondolewa mbele yako. Mpinzani wa namna yoyote ataondolewa tu mikono yako.